BMG pamoja daima.
Kuna madhumuni kwa nini tumekuja leo hapa. Tumekuja hapa kwa madhumuni ya kukutana na wateja wetu, wanahisa wetu, wafanyakazi wetu wa kanda hii. Lakini kikubwa kuliko yote ni kumtambulisha mkurugenzi mtendaji wetu mpya, ndugu Abdulmajid Musa Nsekela. Naomba asimame.
Makofi mengi kwa mkurugenzi wetu mtendaji Mr. Nsekela.
Sasa nieleze kidogo, asante. Nieleze kidogo mchakato uliokuwepo. Nadhani wote tunafahamu kwamba benki hii kwa muda mrefu wa miaka 21, 22 imeongozwa na Dr. Charles Kimei. Kila mtu anamfahamu yule. Ilifika mahali, naomba tupige makofi mengi hata kama hayupo hapa. Tumpige makofi mengi ili naye kule alipo asikie. Dr. Charles Kimei ameongoza hii benki kwa miaka 22 tangu mwaka 1998 mpaka mwaka jana Oktoba 2018, miaka 22. Alianzisha benki hii ikiwa na mtaji wa bilioni 54. Lakini juzi wakati anaondoka balance sheet ya CRDB imefika trilioni 6. Dr. Charles Kimei ameikuza hii benki, imekuwa ni benki kubwa na imekuwa ni benki namba moja. Ilianza na hasara ya bilioni 2, lakini mwaka 1998, mwaka mmoja baadaye ikaanza kuleta faida na imetengeneza faida tangu wakati ule mpaka leo, na kesho itaendelea kutengeneza faida. Ni kwa sababu ya kazi yake nzuri aliyofanya. Alikuwa mbunifu, alikuwa mchapakazi na amejenga timu ya wafanyakazi. Kuna wakati tulikuwa tunasema kwamba CRDB ni timu, lakini amepeleka hatua moja zaidi. CRDB ni familia, na nyinyi wanahisa, wafanyakazi, wateja wetu ni wanahisa, ni familia ya CRDB. Ameikuza benki yetu na ameikuza tasnia, ameikuza benki ya CRDB, lakini amechangia mchango mkubwa sana kwenye sekta ya fedha. Tunajua amebobea, ni economist, alikuwa benki kuu, baadaye akaja CRDB. Kwa hivyo katika sekta hii ya kibenki amekuwa ni champion, amesaidia sana kusaidia sekta hii ya benki. Lakini vile vile CRDB kama benki kubwa hapa Tanzania imechangia sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Ukitazama kwa mfano mwaka 2015 corporation tax, fedha tuliolipa kama tax, kodi ya benki yetu ilifika 44 bilioni, kodi peke yake. Bado kodi ya wafanyakazi, pay as you earn, bado withholding tax na kodi zingine zote. Kwa hivyo ni kwamba baada ya kuikuza hii benki na kuanza kutengeneza faida kubwa, ni kwamba imechangia mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo Kimei ka contribute vikubwa sana kwenye benki yetu, lakini vile vile kwenye sekta ya benki na vile vile kwenye uchumi mpana wa Tanzania. Sasa kama tukiwa kama bodi, na kwa sababu utawala benki yetu inaendeshwa kwa misingi ya utawala bora, tulifanya kitu kinaitwa succession planning. Ni lazima unapokuwa na benki ya namna hii au taasisi kubwa namna hii, lazima utengeneze namna ya kuachana madaraka. Miaka 4 iliyopita, na mimi nikiwa board member na ndugu yangu Charles Muheki pale, tulianza mchakato wa kumbadilisha, wa kutafuta mbadala wa Bwana Dr. Charles Kimei. Miaka 4 iliyopita wakati Charles Kimei anatimiza miaka 60, tukaanza kutazama, lakini wakati ule benki ilikuwa inaenda vizuri sana. Tukasema hapana, kwa kutambua mchango wake tukasema tumuongezee contract ya miaka 2. Akafanya kazi miaka 2. Baadaye tukaona hata benki kidogo 2016 17 iliyumba kidogo, kulikuwa na matatizo ya kiuchumi. Tukasema hata tuendelee kuwa naye, tukampa miaka mingine 2. Lakini miwili tulikubaliana kwamba sasa tuanze mchakato wa kumtafuta mrithi wake. Ndio ikaanza mchakato, tukatafuta consultant, tukatafuta kamati na bodi, nafasi ikatangazwa ndani na nje ya Tanzania, mchakato uliendelea na hatimaye Abdulmajid Musa Nsekela ndio aliyechaguliwa na bodi kuwa mrithi wa Dr. Charles Kimei.
Makofi kwa mkurugenzi wetu Mr. Abdulmajid.
Sasa baada ya kuchaguliwa, baada ya kuteuliwa na bodi, bado ilibidi aende benki kuu. Benki kuu ndio msimamizi wa mabenki yote. Kule akapitia mchakato wa Wa kutazama kama kweli anafaa. Ikapita ile process na baadaye Benki Kuu na yenyewe toa kibali, ikaridhika kwamba Abdulmajid Musa Nsekela anaweza kuiongoza benki yetu ya CRDB. Naomba makofi mengi. Sasa nadhani mtafahamu kwamba ilikuwa Dr. Charles Kimei mkataba wake ulikuwa unaishi Oktoba ulikuwa unaisha Mei mwaka 2019. Bodi ilisema kwamba tulikuwa tumempa nafasi Bwana Abdulmajid Musa Nsekela aanze tarehe 1 Januari mwaka huu. Lakini kule alipokuwa anafanya wakamwambia sisi tarehe 1 mwezi wa 10 bwana, naomba uende huko huko ambapo umepatiwa kazi. Ni kitu cha kawaida. Hasa kama bodi tuliona kwamba tukimwacha mtaani mpaka tarehe 1 Januari anaweza kanyakuliwa. Kwa bodi ikaamua kwamba tarehe 1 Oktoba tumchukue. Kwa hiyo tukamchukua. Sasa ukitazama kiutawala anaanza tarehe 1 Oktoba, Novemba, Disemba, Januari, Februari, March, April, May, ni miezi 8. MD anayeondoka yupo miezi 8 na MD aliyeingia yupo. Mnafanyaje kazi namna hiyo? Kwamba kuna MDs wawili, mmoja anaondoka, mmoja anaingia. Na kitu kikiharibika pale, nani utamshika accountable? Si ni changamoto? Ni changamoto eh? Kwa hivyo bodi ilikaa pamoja na wasimamizi wetu tukajadiliana. Tukamwomba Dr. Charles Kimei aondoke tarehe 1 mwezi wa 10. Abdulmajid Juma aanze kazi, Abdulmajid Musa Nsekela aanze kazi tarehe 1 Oktoba. Dr. Charles Kimei kwa sababu anamfahamu kijana vizuri sana, alikubali hilo. Na profile ya Abdulmajid Musa Nsekela ni kwamba alianza CRDB mwaka 1997 kule Iringa, baadaye akahamishiwa makao makuu. Akafanya kazi chini ya Kimei kwa miaka 10, 11. Baadaye alipatiwa nafasi ya kusoma nje kuongeza elimu, aliporudi akafanya kazi, lakini akapata kazi sehemu nyingine kwa competitor wetu akachukuliwa. Ilikuwa ni ngumu sana kumwachia Abdulmajid Musa Nsekela kwenda huko, lakini ikabidi Dr. Charles Kimei akubali. Sasa alikuwa ni kijana wake, akasema nenda kafanya kazi kule. Na alienda NMB. Amefanya kazi NMB miaka 10. Kwa hivyo amerudi tena nyumbani. Mimi wakati fulani naona thubutu nasema tuliwaazima wale, sasa amerudi kwetu. Kwa hivyo ukitazama ile profile yake, ana miaka 21 ya solid experience na knowledge ya benki. Anaijua benki vizuri sana. Bado ni kijana, ana nguvu, ana vision. Na tunaamini, bodi inaamini kabisa kwamba tukimpa nafasi, tukamsaidia, tukamsupport, ataipeleka hii benki kwenye next stage, kwenye next level. Kwa hivyo tuna imani kubwa sana na uongozi wake. Na tarehe 8 Januari alitimiza siku 100 za kwanza. Mimi nilikuwa nafuatilia. Ukimpima kwa zile siku 100 alizofanya kazi, kwa kweli huko mbele tunapokwenda patakuwa na matumaini makubwa sana. Kwa hivyo naomba wafanyakazi, naomba wanahisa, naomba wateja wetu mumwamini, tumsaidie ili kwa pamoja tuijenge benki yetu, na baada ya muda tuanze kupata faida kubwa na tuanze kupata gawio na benki letu na benki yetu iweze kwenda mbele. Baada ya kusema hayo, nadhani iko haja vile vile kusema kwamba Dr. Charles Kimei bado anabakia ni balozi wetu, anabakia ni mtu tumekubaliana naye kwamba popote tutakapo, kwa sababu bado ana nguvu, bado ana knowledge, bado ana experience, bado ana exposure mambo ya benki, tutaendelea kumtumia. Naye amesema ataendelea kuwa familia ya CRDB, na wakati wote tutakapomhitaji tunaweza kwenda kumtumia, tukachota hekima zake, akatushauri ili benki yetu iende vizuri. Nadhani kwa hivyo Dr. Charles Kimei tumeagana, lakini bado tuko naye. Na juzi Ijumaa tulikuwa tunamwaga pale makao pale Dar es Salaam, tumemwaga vizuri na bado ni mwenzetu. Tutaendelea kumpa heshima na tutaendelea kumtegemea wakati wote tunapohitaji busara zake. Baada ya kusema hayo, naomba sasa, baada ya kumtambulisha ndugu Abdulmajid Musa Nsekela, niishie hapo. Niwashukuru sana na Mungu awabariki sana.